Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amethibitisha kuwa zaidi ya wavuvi 20 bado hawajulikani waliko kufuatia shambulizi la siku ya Jumamosi katika kijiji cha Todonyang, kaunti ya Turkana.
Waziri Murkomen aliyezuru eneo hilo alizihakikishia jamii za eneo hilo kwamba kundi linaloongozwa na kamishna wa eneo hilo limetwikwa jukumu la kuongoza mazungumzo na serikali ya Ethiopia kuhakikisha wavuvi waliotoweka wamerejea salama.
Kufuatia shambulizi lililotekelezwa dhidi ya wakazi wa kijiji cha Todonyang kilichoko mpakani wa Kenya na Ethiopia siku ya Jumamosi, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alizuru eneo hilo kutathmini hali ya usalama.
Nena kidogo kidogo.
Murkomen alizihakikishia jamii za eneo hilo kwamba serikali iko radhi kuhakikisha wanapata amani ya kudumu katika siku zijazo na kwamba maafisa zaidi wa polisi wa akiba watapelekwa katika eneo hilo.
Nimeambiwa kwamba shida kubwa zaidi hapa ni kwamba tumeandika watu wa NBR na hawana ile uwezo ya kusaidia wananchi. Namna hiyo. Nimetoa amri leo. Mumenisikia? Nimetoa amri leo. Ile kidogo mlikuwa mnapatiwa iongezwe mara 4.
We had in other borders, we have special forces like KDF. Here in Todonyang, we don't have KDF. When you are talking about Somalia and Kenya, there we have KDF. You are talking about the police. What is the role of police? To maintain law and order. So they are maintaining law and order here. But we need those people who have been supposed to act accordingly to the law.
Na huku jamii za eneo hilo zikiwa bado zinatafakari matukio hayo, huku shambulizi hilo likisemekana kutekelezwa na watu wanaodaiwa kuwa wanamgambo kutoka nchi jirani ya Ethiopia, Waziri Murkomen alimwagiza kamishna wa eneo hilo kuhakikisha zaidi ya wavuvi 20 waliotoweka wanarejea.
Wao ambao hawajapatikana, nimepatia orders Regional Commissioner wetu hapa. Mmeona Regional Commissioner wako hapa, tumekuja na yeye, yeye anatengeneza team kutoka kesho wakiongozwa na County Commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane.
Murkomen pia alitangaza kuwa kituo cha mpakani kitaanzishwa katika kaunti ya Turkana ili kufuatilia mienendo ya watu wanaoingia na kutoka humu nchini.
Nitahakikisha kwamba tumeanza mipango ya kufungua hapa a border post ambayo tutajua nani amekuja Kenya, nani ametoka Kenya.